Ni vyama zaidi ya 26. Kwa hivyo tukiwa ndani ya Azimio hatujali chama, tunatafuta utongoi museo wa maendeleo. Hata mkiona kwa kiti moja iko watu tano, mwezi ukiisha tutajipanga tujue ni nani atapeperusha, sababu tukiwa wengi sana ni kupatia wapinzani wetu nafasi. Mimi namuomba tu, ni nini tumekosa katika nchi yetu? Tuko na ugatuzi, mali iko karibu, uongozi uko karibu. Ile tumekosa mahali mingi hapa nchi yetu ni uongozi bora, sababu pesa yenu ikikosa kutunzwa vizuri na kufanyishwa kazi yenu, iwekwe mifuko ya watu wawe matajiri, sisi ndio tunaumia. Kwa hivyo utafute MCA ambaye ni kiongozi bora, utafute governor ambaye ni kiongozi bora, utafute women rep kiongozi bora, senator kiongozi na rais kiongozi bora, pamoja na deputy. Tu focus kwa uongozi, na saa zingine tuna focus tu na ile ya juu. Hata ukiwa na president unayempenda na amependwa na Wakenya wote, ukose gavana mzuri, matunda ya huo president haitakufikia. Sasa utamsikiza yule unamjua, au wengine wamekuja haraka haraka na historia hawataki ujue yao. Uangalie kila mtu. Mimi nasema hakuna mtu anaomba urais ametoka nchi jirani, wote ni watoto wa Kenya. Lakini hata wewe mzazi na uko na watoto kadhaa, si unajua kila mtoto, na iko mtoto huwezi tuma kwa duka na ni wako umezaa. Mtuangalie, mtuangalie, mtuangalie kama watoto wenu. Hakuna mtu tunachukia, lakini patia mtu ile inamfaa. Na sisi tunakuja kwa kunyenyekea, sababu kura iko mfukoni mwako, hatuwezi kutoa kinguvu. Lazima tukuongeleshe kwa amani na upole, kisha ukishakata shauri utuwekee kura yako. Kwa hivyo twaja mbele zenu kwa upole, kwa kunyenyekea, na tunasema usipoteze wakati huu na tusigawanye kura. Kura ziwekwe ile mahali mnaona inatupeleka mbele, na mahali sio mbili, sote namuomba tufuate Raila Amolo, na kama iko wawili watatu hawakubaliani, nataka kukuambia ni haki yako kuwa na maono tofauti, lakini nakujulisha sisi hatuchoki. Lala na hiyo maneno leo, kesho tutakuongeleshea, kesho kutwa tutakaa tunakuongeleshea kwa upole tu, mpaka walio wengi tuwe tuko pande ya Raila Amolo Odinga, tuone Kenya imesonga mbele. Nikawia sikuenda ati Azimio siku ya kwanza, niliangalia kabisa, nikaona mahali ninaona watu wa kutosha, wale tunaweza beba ajenda ya Wakenya. Nikaona sio mahali ingine, ni wapi? Ni Azimio. Na kwa hivyo nikaenda kwa roho safi na ninafanya kazi vilivyo, nione Azimio imeshinda, sio sababu ya madaraka. Nimekaa nje miaka 10 na bado Mungu anipatia help. Ile mimi natafuta sio cheo, sio mshahara, ni mema kwa nchi yetu wa Kenya. Youth mpo, mayouth mko hapa. Mimi ni mama wa youth, watoto wangu ni rika zenu. Hata niko na wajukuu 3, na mimi nawaambia, mahali ukiona mama yako amesimama, ujue maneno yako haiwezi ikasahaulika. Tukipambana na ufisadi utapata haki yako, uchumi utainuka, kazi zitakuwa, matibabu mnajua baba kia na baba ako hapa, kesho atamwambia yeye mwenyewe. Na tumeshikana sisi zote, mtaona wakija hapa na wenzetu, Ukiona Wiper, hiyo ni chama yetu, kiongozi ni wetu. Ukiona ODM ni chama yetu, hao ni watu wetu. Ukiona Charity Ngilu, mama rafiki yangu, tumetembea na yeye siku zote, hiyo ni yetu. Ukiona Martha Karua, je, na huyo si wenu?